Shangwe la milioni 5 lazidi kuwa kali kwa makundi 10 yaliyopita kwenda nusu fainali.
Shindano kubwa kabisa la kucheza muziki Dance 100 mwaka 2014 linatarajiwa kutikisa na kuzikonga nyoyo za wapenda burudani kwa mara nyingine siku ya Jumamosi katika hatua ya nusu fainali ambayo itapambanisha makundi 10 yaliyobakia katika michuano hiyo. Tukio hili litafanyika katika viwanja vya Don Bosco Oyster Bay kuanzia saa 6 mchana, ambapo itakuwa ni vita ya ujuzi wa kucheza kugombania nafasi 5 za fainali ya mashindano hayo kwa mwaka huu. Mashindano haya hayana kiingilio chochote, ambapo Jumamosi hii swali kubwa la ni makundi gani matano yataaga mashindano haya na ni makundi gani matano yatafanikiwa kusonga hatua ya fainali litapatiwa majibu. Usikose Jumamosi hii.
Onyesha kama funky ni mambo ya shamba. Nyosha mikono ishara tumepiga. Nyosha mikono ishara tumepiga. Nyosha mikono ishara tumepiga.
Rithi vyote hivi ni vya kwangu, shenda shule vishatwafunza kama buku, na ipo siku utaniheshimu ama utaheshimu hela.
Onyesho la Kilimanjaro Music Tour mwaka 2014 ambalo Jumamosi limeacha historia ngumu kusahaulika kwa umati mkubwa uliohudhuria kushuhudia, limehusisha matukio mbalimbali ambayo hayataweza kufutika akilini mwa wapenda burudani, hususani pale wasanii wa muziki walipotumia nafasi hii kuonyesha uwezo wao tofauti jukwani. Baadhi ya matukio ambayo yamekuwa ni kivutio kikubwa katika onyesho hili ni pale msanii AY na FA walipokuwa jukwani wakirusha watu na AY kukumbushia ama kuonyesha uwezo wake wa kucheza na mashairi, yani tongue twister. Mcheki mshikaji.
Pay my life, so sio kila siku mambo wa, sio kila siku mambo wa, kuna siku mambo wa, binadamu kila siku yanapenda wa, sio kila siku mambo
Pole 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 pole. Hiyo naionea hiyo. Nataka uichukue verse ya habari ndio hiyo ile, uipige humu. Lakini upige tongue twist hivyo hivyo.
Huyu jamaa amini kama mnyama.
Mimi naamini wana ndo hawajui.
Pia Ben Pol licha ya kufanya bonge moja la show akatumia nafasi hii kumtambulisha msanii mpya anayekwenda kwa jina la Harry Muziki jukwani.
Kukosa vumilia sina, mbona nikipata wewe kwanza kukukumbuka, kukukumbukaga, aya kukukumbukaga, kukukumbukaga.
Kivutio kingine kikubwa kilikuwa ni kundi la Weusi ndio lililomaliza onyesho hili mida alfajiri, wakati mashabiki wakiwa bado na hamu ya kuendelea kuburudika licha ya kuwepo pia kwa mvua za mara kwa mara. Mashabiki wa burudani walionekana kutokujali kabisa na badala yake waliendelea kula raha na kuzungusha kikwetu kwetu.
I love it. I love it. Hey. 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 Nyeusi. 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 I love it.
Mapenzi yako kwangu mimi girl yameniacha nikiwa taban. Yo, wananiita Double aka the Tanzania Dancehall Vampire au vipi? Unaangalia E-Newz, Hala 5. Big up yourself, Blessing Rasta.
Unapata burudani ambayo ni sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifo, kama kawaida basi open the door, it's me, here I come. Vroom. Katika Hala 5 yetu hapo kuna katoto kazuri nimekapenda jamani. Anasema it's Esther Cute from Tabata Hala 5, na kweli jina lako ni halali yake Esther Cute. Mwah, you look good baby. Kuna mabrother wengine wawili wamepigilia kinadhifu na suti zao. Washikaji imetokeleza au sio? Amependeza sana. Amesema naitwa Nazir Ambrose from Tanga. Raha napa gwala machizi wote naambia angalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala baby. Thank you my brothers. Kuna washikaji wengine kutoka pande za Bunju, Dar es Salaam. Ni mimi Idi Ramadhani ikiwa na rafiki yangu Jay Macheda. Napenda kwa pale 5 Kush Quizi na my best friend Faudhia Green, pia Maria bila kumsahau msomaji na kupa hala 5. Thank you my brother. Wasalimia sana Bunju. It's me Dominic Nyalifa, na furaha sana. Asante sana kwa picha zenu nzuri na wazima na burudani tu.
Ambrose Naz, Ambrose KB, together tunawapisha EATV. Keep watching Hala 5.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.